Yangu leo kwanza ni kuwashukuru kwa sababu ya Mungu kutupatia nafasi nyingine ya kuwatumikia na vile vile akatupatia mwaka mpya. Na yangu leo ni kuambia habari ya mwaka mpya. Habari ya mwaka mpya. Asante sana. Mungu ametujalia na mwaka mpya, na ni vizuri tuwe na shukurani kupata mwaka mpya, kwa sababu ni wengi walifungiwa hawakuweza kuiona, mlango ikafungika kabla wavuke na wakabaki kule 2024. Lakini sisi tunamshukuru kwa sababu tumevuka tayari, tumeiona mwaka mpya na tunajivunia kuipata. Yangu tuniseme ni shukurani kanisa, chairman na timu yako yote ya kanisa kutupatia nafasi hii tuwatembelee, tuweze kushiriki na nyinyi kwenye maombi ya leo na somo ya leo. Na niseme tuko pamoja nanyi, na kanisa hii naipenda sana, na nyinyi ni watu wa maana na watu muhimu sana. Mmenishikilia kutoka kipindi ile ya kwanza, kipindi kingine na mkanipa kingine. Ama mmechoka? Hebu nione wale wamechoka. Haya, asante sana. Yangu leo ni kuambia kwamba tulienda safari na tukawa tumeshikilia koti ya ndugu yetu Rigathi Gachagua, na tukaenda, tulitarajia kwamba ni serikali yetu yote. Lakini nataka kusema hivi, wakati serikali hii tulisaidia kuiunda tukiongozwa na mwenzetu Rigathi, serikali hii watu wa Rigathi Gachagua waliweza kuipatia percent ya kura zilipopigwa katika dunia ya Kenya. Na tumeshangaa na mshangao mkubwa kuona madharau kubwa ile William ametufanyia, atakurusha Gachagua chini ya basi, akanyangwe na basi, alafu wakaenda kuita akina Raila Odinga, wale watu walikuwa wapinzani wake, akina Uhuru Muigai Kenyatta, wale walikuwa wapinzani wake. Hata siku ya leo ndio watu wale anaona marafiki. Huyo ni rafiki, lakini yule ni rafiki ambaye mnaweza tembea, ameficha kisu mahali, mkifika kwa kakona namna hii anakudunga kisu. Na tunasema vile mmesikia Jabaro Rere ikituambia kila wakati, hapo tulichomekea hatutaweza kubali kurudi hapo. Na mimi nataka kuambia watu, kwa sababu kanisa ni ya watu, na kura zile tunapiga bado siko hapa kanisani, na ndizo zile tunaenda kupiga pale. Na nataka kuambia mahali tuko sasa hivi ni lazima tujipange. Kujipanga, ndugu yetu Rigathi Gachagua tumemwambia juzi, mumeona tukiwa Mnyoro na wabunge wale wa mlengo wake, na tunamwambia sikiza kila mtu, na usiende ukatangaza bila kusikiza kila mtu. Sikiza professionals, sikiza wanabiashara, sikiza kila mtu, alafu mwisho wa mwezi tuambie unataka kupeleka mlima wapi. Na ukibeba mlima, beba ikiwa Kenya mzima, kwa sababu uunganishe Kenya na Wakenya wale wengine, mlima na Wakenya wale wengine. Na nitasema vile watoto wamesema, madugu wetu hapa, majirani wadhoniwa, Wakisii wenzetu, Waluhya, wale wote wote wanataka kuingia kwa basi, twende njia moja. Hakuna mtu tutasema afungiwe mlango, kwa sababu serikali hakuna mahali hata inafanya vizuri. Hata ukienda kule Rift Valley pia wale wakale pia wanalia machozi, pia wanateta. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaweza kusema serikali hii inafanya mema. Nataka kuikashifu sana, kwa sababu imekiwa ikiteka vijana wetu, vijana wa miaka 20 inawateka nyara, hata kwa sababu ya vijana kuwa wanahusika katika digital platform. Vijana utawazuia, ukitaka kuwazuia, chukua hao vijana na skill zao za IT peleke makazini, na ukiwaonyesha kazi ya kufanya.
Ukiwaonyesha kazi ya kufanya hawatarudi huko kwa mitandao. Kwa hivyo serikali tunaambia ina jukumu kupanua space. Siku ya leo naonaga William ile kitu anafanya ni bidii sana ya ile anaita affordable housing. Na ni mzuri. Mimi na hapana. Naona rais anaweka bidii sana kutafuta makazi ya export labor, export of labor, na hakuna shida. Lakini sijaona rais akiweka bidii kupanua viwanda, kwa sababu vijana, ukiangalia wale watu wamefanya mtihani wa form 4 walikuwa 800,000. Hebu jiulize wale wamefanya mitihani na huko mbele, hawa watu wataenda wapi? Kama wale spaces zitapatikana za kwenda nje ni 200,000 na watu wa mwaka moja wale wanatoka kwa form 4 peke yake ni 800. Jamii zingine hizo zote zitaenda wapi? Kwa hivyo nasema tuna jukumu kama viongozi kufikiria vile tutapanua, kupanua haswa space za kupanua viwanda, kwa sababu bila kupanua viwanda hatuwezi tengeneza ajira ya kutosha watu wetu, na haswa kama sisi watu wale wanaishi Nairobi hii, sisi sio wakulima, hatuna mashamba hapa, na vijana wako hapa. Vijana hawana mahali ya kwenda industry area, kumejaa, hawana mahali pengine. Mimi nataka kuuliza William Ruto, concentrate with creating spaces for jobs and especially at the area of industrialization. Panua industrialization. Angalia shida ni gani. Kama ni shida zile tunayo hasa za power, industrial power, kwa sababu ya vile industrial power iko juu mno. Angalia ni mbinu gani Ethiopia inafanya, Uganda wanafanya nini, Tanzania wanafanya nini, ili rate zao za stima zipungue, ili wana viwanda waweze kuvumilia kufanya kazi hapa, na cost of production ipungue, ili wana viwanda waweze kuegeza hapa kwetu Kenya. Ile kitu kingine nataka kusema ni hivi. Kama Nairobi mkumbuke tulikuwa na chata. Hiyo chata ilikuwa imeamua kwamba hii takataka hapa, hii shimo la takataka iko na ekari 76, na tukakubaliana kwamba katika siku 90 ya kwanza hiyo kiwanda itakuwa imeanza recycling ili pia itengeneze ajira ya vijana. Hadi leo tunaenda miaka 2.5, hakuna mtu ameweza kudhibiti kuja kutuangalilia hiyo shida mpaka wa leo. Na nataka kuwauliza wenzangu, sisi sio manguruwe na hatuwezi kuishi na shimo la taka namna hii hapa miaka yote, ambayo tukiagiza wenzetu kwamba tutaangalia hiyo, hakuna mtu anarudi kutekeleza hayo. Mimi nataka kuambia ndugu zetu, ili nipee wenzangu nafasi waweze pia kusema jambo. Ni kero kubwa kwa sababu hii shimo la taka liko hapa kwangu, na mimi nimepigana, tumeenda mpaka kotini wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta, tukashinda kesi hii, kiwanda ikasemekana ifungwe, na hizo oda zote za kotini hazikuweza kuheshimika. Hivyo nasema wakati umefika. Mimi nataka kuwauliza watu wangu, mimi nafikiri sasa kipindi ya tatu ile nimesonga, mkiniruhusu mimi nataka kumenyana na magavana wale wengine watasimama Nairobi ili tupate nafasi. Mkinikubalia tuweze kumenyana na magavana ili tutengeneze hii shimo la taka letu, tuangalie masinda zile zingine tunazo Nairobi, tuweze kusongeza Nairobi mbele. Wangapi mtasema hiyo tusonge na hiyo rada? Asante. Mimi sitaki niseme mengi siku ya leo, walakini nataka kuambia hatujakuwa kwenye shimo kabisa. Tusimame na ndugu yetu Rigathi Gachagua Hata akiwa kule kwa baridi, tuhakikishe kwamba tumemweka kwa maombi, tuhakikishe boma yake tumeiweka kwa maombi, na tuwaombee wale watu ambao wanamshika mkono ili tusonge barabara hiyo. Na mimi nawaambia mbele iko sawa. Na mimi, ama nyinyi hamuoni mbele iko sawa? Mbele iko sawa. Na kwa hivyo hii mlango ikifungwa, milango ingine inafunguliwa. Na kwa hivyo tunasema Mungu ndio mwenye kufungua milango, na tunajua atafungua milango zingine, na tukija kufika hapa 2027 najua milango itakuwa imefunguka. Sasa hivi wacheni niwajulishane na wageni wenzangu wale ambao wametutembelea, msikie sauti yao, na nitatangulia na kama.